Ndimi mtumishi wa Bwana. Salamu Maria. Neno la Mungu akatwaa mwili. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwaya.
Wapenzi wa Kristu, kwa niaba ya Baba Paroko Father John Githinji, ningependa kwa njia ya kipekee kumkaribisha tena ndugu yetu Father Martin Owuor ambaye alituhudumia hapa mnamo kuanzia mwaka wa 2022 mpaka mwaka wa 2025 last year, alipotumwa kufanya kazi katika parokia ya Gisharani jirani yetu hapa. Imekuwa ni desturi yetu kama parokia kushukuru watu ambao wametuhudumia hapa akiwemo Padri Martin. Ibada hii ya misa inaongozwa na jumuiya ya Mtakatifu Gabriel Malaika Mkuu. Wanaomba Mungu awatekelezee wajibu mbalimbali. Wanatoa shukrani kwa mwaka mpya. Wanamwomba Mungu awaponye wagonjwa wote na wanaombea watoto kazi, hekima na busara. Kwa njia ya kumkaribisha Padri Martin katikati yetu, tafadhali tumshangilie kwa makono, shangwe na vigelegele. Asante. Asanteni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi nyote. My brothers and sisters, we are celebrating the fifth Sunday in Ordinary Time. And today, as we shall be hearing from the word of the Lord, the Lord is identifying us as salt of the earth and light of the world. And we are blessed to be part of the body of Christ. We ask for his blessings upon us today, upon our plans, upon our projects 2026. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ili hao wanaotegemea tumaini la neema ya mbinguni tu waimarishwe daima na ulinzi wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Bwana asema hivi: uwagawie wenye njaa mkate wako, na maskini wanaotangatanga uwaingize nyumbani mwako. Ukiona mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usimkatalie yeye aliye mtu sawa nawe. Ndipo mwanga wako utatokea kama alfajiri, na vidonda vyako vitapona upesi. Haki yako itakutangulia, nao utukufu wa Bwana utakufuata. Ndipo utaita, naye Bwana ataitika. Utalia, naye atasema, mimi hapa. Ukiondoa nira isipatikane tena kwako, ukiacha na kidole cha kutisha na maneno maovu, ukimpa mwenye njaa chakula chako na kushibisha mwenye kudhulumiwa, hapo mwanga wako utapanda katika weusi, na giza lako litageuka kuwa kama mchana. Neno la Bwana.
Nami ndugu, nilipofika kwenu, sikuja kuwahubiria fumbo la Mungu kwa fahari ya maneno ya hekima. Nilipokaa kwenu nalitaka nisijue lolote ila Yesu Kristo ndiye msulubiwa. Hivyo nilifika kwenu kwa udhaifu na hofu na kutetemeka kwingi. Basi usemi wangu na mahubiri yangu hayakulenga kuwavuta ninyi kwa maneno ya hekima, bali kwa uonyesho wa Roho na nguvu yake, ili imani yenu isitegemee hekima ya wanadamu, bali itegemee nguvu ya Mungu. Neno la Bwana. Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, asema Bwana. Anifuataye mimi atakuwa na mwanga wa uzima.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikipotewa na ladha yake, itakolezwa na nini? Haifai kitu tena ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima haufichiki. Kadhalika, watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kinara, ipate kuwaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo, mwanga wenu uangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema na kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Injili ya Bwana.
Is good all the time. I bring you greetings from Gisharani, and they know that I'm here, and I told them I'm going home where I was brought up for 3 good years. They made me to look better than what I was some years back. I grew some inches taller and some width also I gained while I was here. So thank you very much. I'm here to say thank you to the Lord and thank you to each one of you. I was not sure whether I would be able to celebrate Mass in English, because there we speak in tongues. Muriega. Mwatani aroikarere inywe. That's the language I use there now. Very interesting. So they are very happy that I'm here today, and I'm also very excited. And the Word of God, I think, is completely appropriate for our celebration today. When we read the Gospel of Matthew, chapter 5, 13 to 16 verses which we read, the Lord is giving us an identity. He says, we are salt of the earth and the light of the world. He's not telling us to try to be salt or to try to strive to be light. He says, you are salt, you are light. That's an identity without any mistake. And Jesus was using images which are simple, common to the people, that everybody could understand. And we want to thank him for that, for speaking very plainly. That we are salt is our heritage. I think as the people of Karen, we embrace this since long time. You know, biblically, when we are speaking of salt, it is a very powerful image. I mean, salt does not exist for itself. It will remain there solid and meaningless. But salt has its meaning when it dissolves, when it disappears, and everything it touches, it transforms. It will either bring a preservation of what it touches, or it will bring taste. It will give it some splendor which it did not have before. It's just like when we eat food, and that's why Jesus used this image. You roast your nyama choma, you make it in whichever way, brown, yellow. If you don't add some little salt, you will not feel the taste, isn't it? It doesn't warm the heart. That's why sometimes when doctors tell us not to put salt, we feel very angry with them. One of them is here. Every time telling us don't put salt here and there, then you begin swallowing without taste. But Jesus was very careful with what he was telling us. And since he was talking to his disciples, he had a specific meaning. Maybe that time he did not explain, he explained with his own action. But then we thank the church for putting the message of Prophet Isaiah in the first reading of today. Isaiah actually explained even before Jesus was born. He had made the explanation. He had foreseen what Jesus would have said during his ministry. When Jesus uses the word salt and refers to his disciples, Isaiah tells us this is what it means. Share bread with the hungry. That's what we heard Salt means to share bread with the hungry. And let us not understand it literally. Biblically, when we talk about sharing bread, it is sharing your whole being with the other person. No simple giving of some food to the hungry. We learn the proper meaning of bread when we celebrate the Eucharist. When we partake in the Eucharist, it's not just about eating some pieces of bread. It is sharing, partaking in the body of Christ. And whoever partakes in it, his life becomes a sacrifice, an oblation towards the other. That's what it means for us to partake in the Eucharist. So when Isaiah tells us that to be salt means to share bread, it means give yourself to the other as a sacrifice, as an oblation, in everything that you do. When you even give a material gift, you give a piece of cloth or something, the best way of giving it as a Christian is that it should become a pious nation. It becomes a prayer. Our gift towards one another is a prayer. Even when you give money, you share something. A Christian does not give it as philanthropy. Philanthropy is when you give out of goodness. You say, Michael lacks a shirt, let me give him one. There's something a Christian does in that. We might all give somebody 1,000 shillings, but the other one will give just out of human goodness. The other will give as a prayer. They are two different things. When you give as a prayer, it means you are taking something of yourself and you are giving it to the other. You are actually doing an act of adoration. Very solemn act. That's how important the sharing of bread Isaiah is talking about. It's something bigger. He also says, welcome the poor. To be salt of the earth means to welcome the poor. Who is a poor person? From our Christian understanding, we are all poor. A poor person before God is a person who realizes his or her own limitation. There is no way we can be sufficient to ourselves in this world. You will always feel a certain limitation. You may have this talent, you don't have the other. You may need a family, but you cannot live in the family alone. You may have everything, God may bless you with a lot of material things, but you lack somebody to love you. We get it. Oh, it's a serious matter what being salt is about. It is a feeling of our own limitation and understanding that I need somebody else in one way or the other. And that somebody else may also need at some point in my life. Isaiah still talks about being salt means clothing the naked. We are not talking about nudity in a physical sense. We are talking about being naked in a sense that sometimes in life we will be in a state of hopelessness and we cannot do anything about it. When we face the mystery of death, accidents, And such moments, you find you feel naked and you need somebody to clothe you. You need a shoulder to cry on. You need somebody that whom when you speak, the person may understand what you're saying. Or even when you don't communicate, the person next to you understands what you're going through. That's the kind of nakedness we are talking about. And Isaiah tells us, clothe the naked, because you do not know when your nakedness will visit you. Oh, they are serious words we are talking about. Don't think I'm crazy because I'm from the village. I'm talking the truth today, isn't it? And this is how we talk in the village. We talk as if we are quarreling. But we communicate like that and we like it. And I close with what Isaiah is saying. He says, in all these things, never turn your back to another. When the person is poor, when he's hungry, when he's naked, never turn your back, because somebody might turn his back on you, and you understand what it entails. Even Christ might turn his back on you when you need him most. I say, be careful. Never turn your back to your neighbor. Think about yourself and your neighbor at all times as salt. There is an African wisdom we all know well says, a person is a person because of the other persons. Haven't you heard that, Gerard? Today you are following me attentively. Sometimes when I talk, you don't. Today you are awake. Because I'm talking like a villager. He's very attentive. He's sitting very carefully. So, a person is a person because of the other persons. They're very intelligent. The Africans knew these things even before we were told by the event of Christianity. Thinking about our Karen community, which I think about this community very fondly. In my first experience in pastoral life in the parish, this is the parish which welcomed me. From the very beginning, you made me feel that I belonged. I saw that. I felt it. I lived it. And within, in the context of our reflection of today, I feel that the faith of this community is a faith that seasons our relationships like salt. Is faith that does not want anybody behind. We want to move together in communion. We want to move in participation. I saw acts of compassion. I saw acts of mercy. I saw quiet service. How much you people are hardworking. When I came here, this church was still, I think, maybe halfway built. I saw the dedication of many of you. People take their time. They leave their jobs, they pass here. They take a lot of time here to think, to crack their heads. And many times we were here talking about Harambees until sometimes I could feel like I'm getting ashamed over how much we are asking. But people didn't run away. A few, yes, a few ran away. I think so. Because we became a little few. But majority of you remained here. You deprived yourself of your time, of of your comfort to be here to see the church of God is being built. And it was not much about the physical church. It was about the community. That's how rich I could understand the Regina Caeli community. Generous people. You work a lot, but you don't make noise. May God bless you. So this element of being salt, we understood it long ago, and I cherish this community. May it continue like that. I am also conscious of time. I'm not going to talk a lot because Pope Francis told us that only 7 minutes, isn't it? I want to make good use of my 7 minutes. Yes. And for that matter, I want to mention the last thing which was said in the gospel of today. We don't want to forget about being light. You are the light of the world. Jesus gives us that identity and mission. Good fathers of the church of our good memory, St. Bonaventure, those of Augustine, they have explained this thing in so many ways. I was attempted to look into what they are saying about the light, and this is what I found one of the spiritual fathers saying. He said, when we are told to be light, we must know that light does not draw attention to itself. But light reveals the way for others, the others. You are the light. Your identity and mission is to reveal the way, is to help others to walk without stumbling, especially in our world of today. Our world of today, we love laying snares for each other. We like betraying each other. We like envying negatively the successes of one another. Instead of learning from one another, you want to bring other people down. You don't wish them well. You see somebody has toiled and is building a big house, then you call it, that one is a thief. You find somebody who comes to church to pray every day, you say that one is a wizard. There's something she's hiding. This is sometimes what our world is. Instead, the Lord is telling us today, as light of the world, reveal to others the way. Help them to walk without stumbling. Build them, wish them well, pray for them. Pray for families to be united. Don't cause division in families. Pray for the church to move in communion. Don't sow discordance within the community. That's what it means to be light of the world. Now I conclude. This is the first conclusion. There will be the second and then the final one. So our first conclusion, let us look at something about St. Paul, what St. Paul is saying. He says sometimes when we realize that we are salt and we are light of the world, we know that we become noisy. But St. Paul reminds us today that being salt, being light of the world, is not about eloquence. It is not about display. It says, when you're about displaying, you run short of the glory of God. It says, salt melts quietly. Light just brightens your way, but does not make noise, does not think about this. He says, to be light Light which is in you is not from you. It's God's grace. It's the life of Christ which is shining through you, even in your imperfections, even in your weaknesses. It is the light of Christ which is shining on you. So the moment you have embraced to be salt and the light, just do it quietly, with joy, without wanting any display. And then whatever you do will be very pleasing to the Lord. He says that is how the church did from 2,000 years ago. The church does not grow through forcing conversion. What theologians call proselytism. The church does not force conversion. It just preaches the gospel with words and with action. And then people come to Christ. People come to the church. He said that is the best way. So we embrace that. Now I conclude. Honestly, now. And so I conclude with a lot of joy and humility, once again thanking the Regina Caeli community. I thank you for what you have been to me in my priestly ministry and also as a human being. When you go to a place and the people you find there make you feel that you belong, that is a very good experience for any human being, isn't it? You made me feel that I belong. I felt your love. I interact. Even up today we meet anywhere, even if I have forgotten, someone stops me and said, "Hey, Father Martin, how are you?" When I greet that person, I feel blessed. So I thank you for that. You made me learn many things. You made me to grow. Your contribution has shaped me. You have contributed to my priestly ministry. This is the first parish in Africa where I experienced pastoral life. You know that almost throughout my life it has been in academic world where everyone is for himself. And your head, whether you know, you don't know, you just be part there. You are just there. But in the parish, you are with a community. You get it? You walk together, heart and mind. It is a different experience. You visit homes, you visit the sick. Then people come to visit you. I got good friends here. I feasted in so many families. I thank you for what you contributed in my life and my priestly ministry. May God bless each one of you. May God bless your families. This year, many people have plans, projects, ideas. I want not to be a prophet, but you are going to succeed. That is my prayer. You will succeed, you will see fruits. And when you get the fruits, you know where 10% will go. You share with me, sindio? My M-Pesa, I think you know my number. But God bless you. Sincerely. I want to pray that the plans you have set, may God bless your plans. Those with the children, may God protect your children. And our pastors here in the parish, may they become wiser. Father Nyataya, may God bless them so that they may be shepherds according to the heart of God, isn't it?
Yes.
And all of us, may we continue being salt and light of the world. Thank you so much. May God bless you. May we now rise.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi. Ndugu zangu, katika sala hii ya wazi na ya pamoja tunayofanya sasa, si kila mmoja kwa ajili yake peke yake, wala kwa ajili ya mahitaji yake tu, bali wote kwa ajili ya watu wote, tumuombe Kristo Bwana.
Kwa imani tuseme, tunakuomba utusikie. Kwa ajili ya Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu wetu Filipo Anyolo, mapadri na mashemasi, ili kuhubiri kwao kwa Kristo kusifanyike kwa maneno ya majivuno na hekima ya kibinadamu, bali kwa nguvu ya Roho. Tuombe. Kwa ajili ya wabatizwa wote, ili wawe chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu, kwa ushuhuda wenye furaha wa maisha yao ya Kristo na kwa kuwasaidia wenye shida. Tuombe. Kwa ajili ya amani ulimwenguni, ili mataifa yote yakiongozwa na Roho Mtakatifu yatafute njia za kumaliza mizozo yote na vita, wakati wakijenga mahusiano yao amani. Tuombe. Kwa ajili ya jumuiya zetu za Kikristo, ili ziwe chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu, kwa ushuhuda wa maisha yao ya jumuiya. Tuombe. Kwa ajili yetu wenyewe hapa Regina Caeli na wapendwa wetu, ili adhimisho letu la Dominika lituimarishe katika ufuasi wetu na kutusaidia kuwa mashuhuda wa kweli wa Bwana mfufuka katika maisha yetu ya kila siku. Tuombe. Kwa pamoja, prayer for the parish elections. Heavenly Father,
Aware we thank you for providing this for the church. Done for the sacrifice their Bwana, kwa wema wako tunakuomba usikie maombi yetu na usikilize sala yetu nyenyekevu kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Mungu wetu, umeumba vitu hivi ili vitusaidie hasa katika udhaifu wetu. Tunakuomba utujalie viwe pia sakramenti ya kutuletea uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, ee Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na akashukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Adhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo, askofu wetu Filipo na Askofu Daudi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gabrieli na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Sala kabla ya kunywa. Bwana wangu, sistahili uingie kwangu, kwani mkosefu mimi, nimetenda dhambi nyingi, na mwenye utakatifu kamili. Wapenda utakatifu, wachukia maovu yangu, una enzi kuu, waweza kufuta dhambi zangu kabisa. Basi nazichukia nami na kuomba uniondolee, unitakase kabisa, nipate kupokea kwa moyo mwema. Amina. Sala baada ya komunyo. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze.
Prayer of St. Francis of Assisi. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me show love. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. And where there is joy. Divine Master, grant that I may not to be understood as to understand, to be loved as to love. For it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, and it is in dying that we are born to eternal life. Amen. Prayer for the beatification of servant of God, Maurice Michael Cardinal Otunga. O God, you granted your servant Maurice Michael Cardinal Otunga at the service of the Church, making him a symbol of humility and love for the poor and less fortunate in the society, while denying and detaching himself from the pleasures of the world. Grant, we beseech thee, that we may also learn to respond faithfully to the demands of the Christian vocation, converting all moments and circumstances of our life into opportunities of loving you and our neighbor with joy and with kindness, and of serving the kingdom of God with humility. We humbly request you to grant your servant, Cardinal Otunga, a shine the glory of heaven, which is promised to those who have. Through his intercession, bless the Church, our country, our families, and grant us the favors we humbly request, especially. Through Christ our Lord.
Tuombe. Ee Mungu, umependa tushiriki mkate mmoja na kikombe kimoja. Tunakuomba utujalie kuishi tumeungana na Kristo, tupate kuzaa matunda kwa furaha kwa manufaa ya wokovu wa ulimwengu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ningependa basi kuwaalika wale wote ambao tayari wamelipa fungu la kumi, ikiwa ni Jumapili ya kurudisha fungu la kumi, tafadhali jongeni mbele ili padri aweze kutubariki. Those who have paid their tithe in any form, please come forward for blessings. If there is anyone in the congregation, please let's make it quick in the interest of time.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Let us pray. Lord, you tell us in your word to test you in this, to bring the whole tithe into your house, and to see if you will not open the windows of heaven and pour down blessings beyond measure. And so today, O God of covenant and abundance, we, the family of Regina Caeli, stand before you in obedience and trust. Lord God, your sons and daughters have come forward, not only with their substance, but with their hearts wide open, giving not just money, but hope, gratitude, and faith. Lord, you see every hand that has offered, every sacrifice made in silence, every burden carried quietly while still choosing to give. Lord, honor this faith. Bless these your children with blessings that only heaven can hold. Pour into their lives the oil of gladness, the bread of sufficiency, and the dew of divine favor. Let their fields flourish, their homes be filled with peace, and their work be fruitful.
Grant them good health, O God. Let their bodies be strong, their spirits renewed, and their minds preserved in your perfect peace. Rebuke sickness, bind up every affliction, and grant them healing in your mercy. Bless their families, Lord. Let love and unity reign in their households. Bless their children. Make them signs of your promise, clothed in wisdom, surrounded by favor, protected in every season of life. May many generations be touched and transformed by the faith of these givers. May the tithe they bring be multiplied to your glory. Build and develop your church to feed the hungry, shelter the poor, strengthen the church, and proclaim your gospel. And may their offerings return to them as peace, joy, and overflowing grace. May the blessings of the Almighty God come down upon you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Asanteni sana, asanteni sana kila mmoja wetu ambaye amejumuika katika ibada hii ya misa. Hivyo basi ningependa kumkaribisha ndugu yetu Gerard ambaye kwa niaba ya baraza la parokia atampokeza Padri Martin shukrani zetu, atatuongoza katika hatamu hii. Padri Martin amepiga hatua kweli, hatua kubwa sana, sio tu kujifunza Kiswahili bali pia kujifunza lugha ya Kikuyu. Ni hatua kubwa sana, tumpongeze. Tunapomwona anaweza kusema na reitwa ria ithe na ria mwana na ria moyo mutheru. That's a big, big hatua, Father Martin. Thank you so much. I know the next time you are coming here, you'll be able to speak and even to be able to preach in Swahili. Gerard will take up the next part of the ceremony.
Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wapenzi wa taifa la Mungu, karibuni kwa matangazo ya Jumapili ya tano ya kipindi cha kawaida tarehe 8 Februari mwaka huu. Tangazo la kwanza. Tunawakaribisha sana wageni wote leo kwa uwepo wao pamoja nasi. Tafadhali tuwapongeze sana. Na wageni ambao mmetutembelea, jumuiya ambayo imehudumu leo inao ombi la kwamba iko na upungufu ya wanaume, kwa hiyo jumuiya wako tu wawili. Kwa hivyo wageni muweze kujiunga na hii jumuiya. Asanteni. Tangazo la pili. Sadaka ya Jumapili iliyopita ilikuwa shilingi 293,674. Sadaka ya Jumapili iliyotangulia ilikuwa 311,469. Leo ni Jumapili ya pili ya kutoa fungu la 10 na hafla hiyo tumeshakamilisha. Tangazo la tatu ba ndilo ambalo litakuwa la mwisho la kuweza kumpongeza na kumwaga rasmi padri wetu Martin Awor. Tangazo la tatu cha Radio Maria wametutembelea katika misa zote. Benki ya Caritas Microfinance wametutembelea kukuza huduma zao. Tuko na kitubio kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana katika kanisa la zamani kwenye sanduku ya kitubio. Tafadhali tunaomba tukaweze kutembelea hapo. Tangazo la 4. Tunashukuru wazazi wa vijana wote wa parokia waliotembelea mlima wa Longonot. Tuendelee kuunga mkono vijana wetu. Huduma ya misa ya Jumapili ijayo tarehe 15 Februari mwaka huu. Misa ya saa 1:30 asubuhi, Franciscan Missionary Sisters of Assisi and St. Francis of Assisi Small Christian Community. Misa ya saa 3:30, PMC Children and PMC Parents. Misa ya saa 5:30, Jumuiya ya Mtakatifu Teresa wa Avila. Jumapili ijayo tarehe 15 Februari, watoto wa PMC wataapishwa katika misa ya saa 3:30 asubuhi. Ni watoto wa PMC ambao wamekuwa dhabiti kuhudhuria mafunzo ndio watakaoapishwa. Tafadhali kumbuka. Kwaya ya misa ya saa 3:30 asubuhi itaongozwa na kwaya ya PMC. Hakutakuwa na misa ya PMC. Viongozi watano wa kila jumuiya na vikundi vyote watakuwa na warsha tarehe 22 Februari mwaka huu kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 5 asubuhi katika kanisa la zamani. Wote wamealikwa kuhudhuria. Hata hakutakuwa na misa ya vijana. Tangazo la 8. Usajili wa wanafunzi wapya wa mafundisho ya dini unaendelea kwa watoto wenye umri wa miaka 9 na kuendelea. Tafadhali waandikishe katika ofisi ya katekista. Tangazo la 9. Tunawaombea Wakristo wote ambao hawajafunga ndoa zao kanisani wafikirie kufanya hivyo. Ili kujiandikisha na kupata maelezo zaidi, tafadhali tembelea ofisi ya parokia. Tafadhali kumbuka, ni makosa kupokea komunyo takatifu ikiwa ndoa yako haijabarikiwa kanisani. Tangazo la mwisho, tangazo la 10. Tunazidi kuwashukuru sana jumuiya ya Mtakatifu Gabriela kwa maandalizi na kushiriki vizuri wakati wa uishaji wa misa ya leo, na pia tuzidi kukumbuka ombi lao la kuweza kupata wanaume wengi katika jumuiya hiyo. Tunashukuru sana. Basi tukiweza kurejelea tangazo la kuweza kumpongeza na kumuaga padri wetu Padri Martin ambaye aliweza kuhudumu katika parokia hii yetu kuanzia mwaka wa 2022 hadi mwaka wa 2025 na akahamishwa kwenda parokia ya Immaculate Conception Gisharani Kikuyu. Ametutembelea ili kusherehekea pamoja nasi na pia kutubariki kwa baraka ambazo na upendo ambao alikuwa nao pamoja nasi. Basi sina budi ili kuweza kumwalika Padri Martin Awor aweze kujiongea hapa mbele, na niusihi kwaya yetu ya Mtakatifu Stefano kwa wimbo maridadi, nasi sisi sote waumini tukaweze kupanga foleni ili tukaweze kumpongeza padri wetu ambaye anajitahidi sana na lugha Ya mama ya Kikuyu kule Gisharani, ili azidi kupata nguvu na Mungu azidi kumwangazia kwa kuweza kuhimiza na kueneza neno lake Mwenyezi Mungu. May the good work that the Lord started in him finish upon his will. Father, karibu. Kwaya. Tafadhali tukuje wote ili tuweze kupata baraka na tuweze angalau kumupatia kikombe cha maji ili akirudi kule ajihisi bado yuko nyumbani. Karibuni nyote. Tutaweza kupatiana namba yake kwenye runinga. Tuweze kusimama Wakristo wote ili tukuje tuweze kupata baraka ya kutoka kwake Padri Martin Awor. M-Pesa, kuna nambari ya M-Pesa kwenye runinga tafadhali. Ponya matendo yetu, ponya matendo yetu. Asante tunashukuru, asante tunashukuru, asante, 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 asante sana.
Asante sana kwaya. Asante sana. Basi tunawashukuru nyinyi nyote kwa ukarimu wenu. Kwa wale ambao hawajui, Father Martin Owuor is the Vicar General of all religious men and women in Kenya. So tunashukuru sana kwa hiyo, na Mungu azidi kumubariki kwa kazi ambayo anafanya kwa kulisha neno wa Kristo. Asanteni sana kwa kuweza kukuwa wakarimu kwa misa ya leo na kuweza kushiriki vyema. Basi namrudishia Father Sam Nyataya ili akaweze kuchukua katika kiwango hicho. Asanteni.
Asanteni sana kwa yale yote ambayo tumeyafanya. Wanakwaya wetu, asanteni sana. Najua mnafanya kazi ngumu sana. Hii misa ya saa 5 ni misa yenye inatupata kama nguvu zetu zimerudi chini kidogo, na ili nyinyi muweze mkapata nguvu ya kuimba kuanzia mwanzo mpaka saa hii, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kweli. Ikiwa mimi nimechoka na sijaimba jinsi nilivyoimba, sembuse nyinyi. Tunapoona Father Martin anasema kwa heri, ukiona mwenzio ananyolewa, tia chako maji. Hata mimi siko mbali kuwaambieni kwa heri, muda wangu unazidi kuishaisha. Hivi karibuni nitawaambieni kwa heri. Na nimefurahia sana kumwona Father Martin tena amerudi. Kwa kila mmoja wetu, kwa mchango wetu katika ibada ya misa iliyotangulia, Parish Council waliweza kumpatia Father Martin bahasha kwa niaba yetu sisi sote. Ndio maana hatujaona wakifanya hivyo kwa ibada hii yetu ya mwisho. Bila kupoteza muda mwingi, basi wacha nimwalike padri. Iwapo na jambo ambalo limebaki atuambie, la sivyo basi atupatie baraka ya kumaliza ibada hii.
Ngai ni mwega. God is good all the time. Yeah, so I really feel humbled, very privileged to come back home. For me, Regina Caeli will always remain so anchored in my life, being the first parish in Nairobi where I was officially assigned to do my pastoral work. I can't take it for granted. It will remain in my record, in my heart, in my mind all the time. And even if we say, well, this is it is a continuous process, isn't it? Today you say farewell, tomorrow you meet again, again you say welcome, you say farewell. So that's how it is, and we want to thank God for everything. The most important thing is that we live healthy, we live in unity, we love each other, we support each other wherever we meet. And the parish where I am is not far from here. It's 20 minutes away. And we have two Karen Jumuiyas there at Gikambura. They are within my jurisdiction. So we have been wondering, the parish priest is telling me to convince them to remain in Gisharani. But now I'm divided. I love Karen, I love Gisharani. So we let our Christian faithful to decide. What I'm saying, the spirit of brotherhood is very important. So I will keep praying for you wherever I am. And when we meet each other, I may not remember each one's face. But when you see me, you just shout, Father Martin! And I will stop. I hug you like we have never met before. That's how the Christian spirit is.
So thank you so much for showing me your brotherhood, for showing me your love. And we shall continue meeting in various other occasions. Thank you so much. Be blessed. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Misa imekwisha. Sasa mnatumwa kuishi